Kupongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa na nzuri unaoifanya. Ndugu zangu wana Butiama, taifa likipata viongozi ambao wanafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu wake, ni swala la kuwaombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Waziri Mkuu unafanya kazi kubwa, Makamu wa Rais anafanya kazi kubwa, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa. Tuwaombee sana kwa Mwenyezi Mungu na tuwapigie makofi mengi sana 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 sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Butiama
Ng'ara Mama Samia, ng'ara!
maji ambayo unayotumia ni mradi ambao mwaka 1974 ni mradi chakavu, ni mradi ambao unazalisha maji si toshelevu.
Ng'ara mpango, ng'ara! Ng'ara Majaliwa, ng'ara!
Baada ya kuona hilo, tumepata maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya ujenzi wa mradi mkubwa katika mradi huu kwa maana ya Mugango Kiabakari Butiama, mradi wa zaidi ya bilioni 70.5. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi ule upo sasa asilimia 97. Tumepata usumbufu mkubwa wa Mheshimiwa mbunge wao ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Sagini. Nataka nimwambie kwa kuwa mradi ambao umefikia asilimia 97, hakuna sababu hata moja wananchi wa Butiama wakose maji. Maelekezo ambayo ninampa mkurugenzi wa mamlaka ya maji Butiama leo tarehe 27, tunampa wiki 2 aanze kutesti mradi, maji yaingie kwenye matenki, wananchi wa Butiama waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na tunapozungumza wiki 2, isije tena ikasema wiki 4, ni wiki 2. Mradi umefika asilimia 97, hawana kisingizio Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi kijana bwana, akizingua tunazinguana, biashara imefanyaje? Imeisha kwa maslahi ya wanabutiama. La pili ambalo nataka kulizungumza ni haki ya mwananchi kupata maji, lakini wananchi hao wana wajibu wa kulipa bili za maji. Mamlaka ya maji ya Butiama ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili ya maji. Kwa hiyo mwananchi anapodai maji ya shilingi anatakiwa alipe 10,000. Ametumia maji 15,000 alipie 15,000, sio 120,000 kama vile ana kiwanda nyumbani kwake. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tutalisimamia hilo katika kuhakikisha watu wanapata maendeleo katika eneo hili la Butiama. Kwa mara nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikupongeze sana na nikushukuru sana. Leo nimefarijika, tumekuja Butiama, lakini umenipa nafasi ya kukutana na mwalimu wangu ambaye amenifundisha Bagamoyo Sekondari, leo ni afisa elimu sekondari, Mwalimu Enis Makele. Mungu akubariki sana mwalimu wangu, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mwalimu Makele, hongera, mwanafunzi wako umemuona eh? Haya. Ndio.
Kutokana na chama chetu cha Mapinduzi kinawajali watu wote, mimi ni mbunge anayetokana na wajasiriamali wauza dagaa. Wajasiriamali oye! Kina mama oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kuwa Mheshimiwa Waziri Aweso ametoa wiki 2 ili maji yafunguliwe hapa Butiama, na mimi kama mwanamke ninasisitiza na kukuomba sana. Kwanza tunashukuru kwa kuwa tumeletewa maji kwa muda mrefu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jimbo hili ni jimbo la kihistoria, jimbo ambalo limemtoa mwasisi wa taifa hili, mpigania uhuru wa nchi ya Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ajabu sana na ni aibu sana kuwa wakina mama wa hapa gonjwa lao kubwa ni migongo. Uongo wakina mama? Uongo wakina mama? Hawa wakina mama, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanaumwa sana migongo, kuna muda wanashindwa kuwahudumia hata wakina baba. Ombi langu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na naamini hiyo ni sera ya mama yetu Samia Suluhu Hassan tangia akiwa makamu wa rais, kumtua mwanamke ndoo kichwani. Na sisi wabunge wenu, mimi na Mheshimiwa Sagini ni kati ya wabunge ambao kwa kweli ili janga la wakina mama tumelisimamia kidedea. Ombi langu kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, naamini kabisa kaka yetu Waziri Aweso unaweza.
Na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu hana ahadi za uongo. Naamini akitoka hapa mambo yatakuwa safi. Baada ya kufungua maji, hawa wananchi basi wasambaziwe kwa haraka ili tatizo la maji lipungue. Isiwe tu wamefungua maji, wakija wageni hapa ndio maji yanafunguliwa, wakiondoka maji yanafungwa. Maji oye! Butiama safi! Ni hilo tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini nikushukuru sana wewe binafsi kwa kuwa wewe ni jembe, wewe ni mtumishi wa watu, ni mnyenyekevu kwa watu wote, na ndiyo maana mama yetu Samia Suluhu Hassan anapokuagiza mara moja unatekeleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi tatizo la wakina mama la vituo vya afya limepungua. Sasa tunajifungua maeneo salama kutokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nawaomba ndugu zangu wana Butiama, mama yetu Samia Suluhu Hassan ni zao la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye ndiye aliyemwingiza kwenye siasa na ndiye maana anataka kuibadilisha Butiama. Na sasa Butiama pia itakuwa ni kitovu cha utalii, na ndiyo maana mmeona wanaanza kuwaleta watalii ili kujua kwamba hayati Julius Kambarage Nyerere ndiye muasisi wa taifa hili. Ombi langu kwenu wana Butiama, mwaka 2025 na sisi tumsurprise Mama Samia Suluhu Hassan, tumpe kula za kishindo, kula za ndio. Nawaomba sana, niko chini ya miguu yenu wana Butiama. Mama Samia oye! Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge, kwamba serikali inaendelea kuhudumia kujenga maeneo yote ambayo yana uhitaji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama tulivyosisitizana kwenye mkutano wa ndani, endelea kusimamia miradi yote, shirikiana na mbunge. Mbunge amepewa jukumu na Mheshimiwa Rais la kusimamia shughuli za mambo ya ndani, polisi, uhamiaji, zimamoto, yote ni ya kwake. Anazunguka nchi nzima. Wewe ndio uko hapa, tuletee zile changamoto za wananchi. Nenda kwa wananchi, pokea changamoto zao, ziratibu, simamia halmashauri yako kuwahudumia hawa wananchi. Tembelea maeneo muhimu ikiwemo na nyumbani kwa baba wa taifa. Yako mambo yanahitaji yaboreshwe. Tunapokea wageni wengi, lazima wahusianishe eneo lile lilivyo na historia ya nchi na historia na kazi aliyofanya baba wa taifa. Uliletwa hapa sio kwa mzaha. Mheshimiwa Rais anakuamini na kwamba anataka usimamie haya. Nataka wananchi wa Butiama, eneo hili liendelee kuwa kivutio, na ndio kwa sababu limejenga hizi barabara kuziunganisha. Napita barabara hii mpaka Nata kuona ukamilishaji wake ili tuunganishe na Serengeti Mbugani. Wakitoka Serengeti tutakuwa tunawahamasisha pale kwamba kuna eneo katoka kiongozi mwenye hadhi Afrika, waje kwa magari wanatiririka tu kuja Butiama, na watazunguka hapa kupanda ndege Musoma mjini, uwanja wenye urefu wa kutosha kutoa ndege kubwa unajengwa. Haya ndio mipango ya ndani ya serikali kuifanya Butiama iendelee kuwa na heshima kubwa. Kwa Mheshimiwa Mbunge, naamini utaendelea kuwa na mikutano namna hii, kukutana na wananchi wako, kuwaambia ambayo serikali wanafanya. Mimi niendelee kuwashukuru kwa kujitokeza kwenu na kwa kuja hapa kuyasikia haya, na tunaamini kupitia sasa malengo yetu maji hayo kwenye mji huu, kila mmoja mwenye uwezo apeleke nyumbani kwake, kila mwenye uwezo apeleke ndani mwake, ili kazi ziendelee ukiwa una utulivu wa hali ya juu. Baada ya